Wewe nani order?
Wewe endelea, dakika yako inaenda.
Endelea, tunaanza bwana, time inaenda bwana. Time inaenda.
Time inaenda.
Nani Tolbaga sap masa.
Wewe.
Time inaenda.
Wewe time kima sukae pale.
Tunamwambia aanze. Time yake inaenda.
Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Somebody say amen.
Amen.
Very good. Oh, nimesikia watu hawajui Ruto kwa hii bunge. Hao wenye wako hapa hawajui huyu jamaa mwenye anaitwa Dr. William Samoei Ochieng, hawamjui. Sinataka nikuambie ni nani hapa sasa hivi. William Samoei Ruto. Oh, kitu ya kwanza nataka niwakumbushe, oh, hakuna kiti amewahi simama akaanguka. Kitu ya pili, hii kiti ya AU ni William Samoei Ruto sahii ako na Raila. Sawa sawa. Na sahii ako na four arms of government. Ako na four arms of government. Ya kwanza legislature, judiciary, executive na handshake. Hiyo pia lazima muweke hapo. Na nataka niwaambie venye hiyo AU itachukuliwa. Kama William Samoei Ruto Ochieng alitoboa Hague na huko ni wazungu. Sasa hao Afrika hawa wenye hongo imeshinda, na sahii pesa ni Junet ndiye ana control. Hata kama ni kuhonga na Kenya yote tunapeleka title deed. Nani Junet, nani Mbadi? John Mbadi. Sahii nawaambia ukweli, sahii heri hata unga ifike 10,000, bora Raila apite kwanza. Na raundi hata kama ni kuhonga Kenya, title deed ya Kenya Raila ndiye ako nayo. Tunapeleka, tunapewa AU. We baki hapo nini? Bila country. Point number 2. Nimesikia hapa mtu anasema ati nani anatoa William Samoei Ruto kwa kiti 2027. My friend, usijaribu kudanganya baba ya mtu akuja shindwe. Saa hii statistics inasema ya kwamba William Samoei Ruto ndio the most protected president in the world. William Samoei Ruto Ochieng. Na uambie ukweli. William Samoei Ruto ako na wewe. William Samoei Ruto ako na bodyguard yake hapa kwa mgongo. After bodyguard, William Samoei Ruto ako na mabouncers kando ya gari. Ukitoka hapo kuna mafly squad wenye wanavaanga tu nguo kama hizi zenu. Ukitoka hapo kuna jeshi nyuma yake. Kuna Navy, kuna gani, kuna AP, kuna Kenya Police. Ukitoka hapo kila mahali William Samoei Ruto anaenda kuna chief na DO na nini hapo na mayouth. Nyuma yake kuna Wajaluo na mawe. Nani atatoa Ruto? Nani atatoa Ruto? My friend, niliwaambia vizuri, ile kabila inaweza toa Ruto ni kabila tu moja, Jaluo peke yake. Na pia tunamtoa with condition. Kama Ruto anatupea AU na ametupea pesa tunalinda hapa Kenya, stima tuko nayo hapa Nyanza, tunamtoa ya nini? Na nataka niambie wa Kenya, Ruto hahitaji kura ya mtu 2027. Hahitaji. Ruto anahitaji watu wangapi? Kwa sababu inafaa ujue saba bado inasoma. Wewe sijui unataka kwenda kupiga kura wapi? Unaenda kupiga kura wapi na saba bado inaendelea? Mahali tutaipata hiyo ndio kura yenye Ruto atakuwa amepata. Jose Kamau hajakufa. Ni kulipa tu ndege anakuja. Kwa hivyo wewe ukisema ati sijui nani atasimama, nani atasimama, my friend, tunajua saba bado inasoma. Sisi tukishamalizana hii mambo ya EU tunarudi kwa bunge. Umejua Wakikuyu hawana chama yao. Sisi tuko na chama yetu ya ODM. Tunarudi kwa bunge, tunasema wabunge, fanyeni kitu moja. Endeni mpitishe kwa bunge 2027 hakuna kusimama kura Kenya. Wenye wameruhusiwa kusimama ni watu wangapi Kenya?
Raila na Ruto. Ukikosa kuwapigia kura unafungwa miaka 7. Nyinyi mnaongea nini? Nyinyi mnaongea nini? Kitu ya pili inafaa mjue, sahi wa Kikuyu hatuwezi wa trust na mambo ya siasa. Na Mkikuyu mwenye anataka Mjaluo mtrust, fanyeni kitu moja. Hiyo tutawa trust milele. Endeni musanye ID yenu yote mpeleke Raila. Atajipigia kura yeye mwenyewe. Mkikosa kufanya hivyo, mkitaka ule mwenye anaweza toa Ruto, musanye kura zenu zote, mpe Rigathi Gachagua apeleke Raila, atajipigia kura mwenyewe. Msipofanya hivyo, round hii vitu zote mbaya tunapeleka Mount Kenya.
Bado niko na saa. Bado.
Uko na saa dakika
Bado.
Bado na uko kwani si hatuna saa.
Endelea, endelea.
Sisi kama Wajaluo, sisi kama Nilot, tunataka kufanya kitu moja. Kama wakuu wa watu tusanyia nini ID, tunataka kufanya kitu moja. Vitu zote mbaya tunapeleka Mount Kenya. Ule adui ya Mkenya wote ni mtu mmoja. Kabila inaitwa Kikuyu. Kikuyu ni watu wazuri kwa vitu ngapi? Vitu mbili peke yake. Akiwa landlord yako Kikuyu ni mzuri. Ikiwa umeenda kununua nyanya kwake Kikuyu ni mzuri. Mambo ingine ya siasa wachana nayo. Nataka niambie mapastors wenye wako hapa Kenya, wenye wako na makanisa kubwa kubwa, wakina Ezekiel, wakina Owuor, wakina nani? My friend, ng'oa kanisa yako Nairobi, peleka Mount Kenya. Sadaka walipe na paybill, pochi la biashara. Hakuna kureverse sadaka. Hao watu kitambo walikuwa wanasema ati hao ndio wameown economy ya Kenya. My friend, unaona economy na nini?
Lakini anamalizia.
Kama ni gari kubwa kubwa Wajaluo ndio wanajua kununua. Kikuyu mwenye ako na pesa sana ananunua Wing Road na nini? Na Probox. Sasa hiyo anaona nini economy ya Kenya aje?
3 minutes to go.
Simu yenye ako nayo kubwa ni katululu. My friend, mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa. Wajaluo wenye wako hapa. Ile shida yenye tumejua Gachagua ametuletea ni shida tu moja.
3 minutes peke yake. Tafadhali.
Bado
Sema hiyo shida, wacha sema tu hiyo shida.
bado
Hiyo shida.
Ako na moja, ako na dakika moja. Spika, mwachie.
Speaker.